Ili wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Yes, mambo vipi mfuatiliaji wa Bdazzo Media, karibu sana. Hii ni Bdazzo Media. Kikubwa umesubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video hii ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja kisha bonyeza alama ya kengele ili uendelee kuwa mwanafamilia. Thank you sana kwa ambaye tayari umesha subscribe na unaendelea kupata video vilivyo bora kila siku for every day kutokea hapa hapa mjengoni, yani headquarters za Bdazzo Media. Yes, nadhani kuna story ambayo ina trend na kumake headline kwenye social media zote, nikizungumzia digital platform zote, yani Instagram, Facebook na Twitter, ni story moja tu ya Diamondplatnamz pamoja na Harmonize. Tunafahamu jana Diamondplatnamz alikuwa anazindua ile video yake ya 4 ambayo amemshirikisha mwanadada Zuchu. Sasa waliandaa exclusive interview pale Mlimani City ambapo video yao ndo walikuwa wanaizindua na wameongea mengi, of course walifanya interview na vipindi mbalimbali walivirusha kutokea pale. Walianza na mgahawa kama kawaida, then wakuja na Spoti Court ya Wasafi FM na baadaye watangazaji wawili ambao wanakinukisha katika kipindi cha The Switch, namzungumzia Lily Omi pamoja na Amigal, ndo walipata nafasi ya kufanya interview na baadhi ya wasanii na baadhi ya wageni ambao wamefikia eneo lile. Sasa waliojiwa wasanii wengi, of course, waliojiwa wasanii wengi, waliojiwa kina Harmonize, I mean sorry, waliojiwa wakina Baba Levo na baadhi ya wasanii kama wakina Mbosso, Zuchu, lakini end of the day akahojiwa mtu mzima Simba ni Diamondplatnamz ndo aliweza kufunguka na aliweza kumaliza show. Sasa show ilikuwa hivi, tunafahamu kuna uhasama mkubwa kati ya Diamond pamoja na Harmonize na design fulani, kumbe hii style ya Harmonize ya kukohoa inawakera wengi au inaweka katika maswali mengi sana watu wengi of course. Sasa tumeona naye Diamondplatnamz ameweza kuzungumzia hiyo issue ya Harmonize kukohoa kwamba amemkanyagia kwamba aweze kutoa support kwa wasanii na sio tu kukohoa kohoa. Kwa design fulani kama anamchokoza hivi Makonde yani Tandahimba ni Harmonize kwamba asikohoe kohoe kwenye muziki yake au kwenye ngoma zake. Yeye inabidi tu atoe nyimbo mpya pamoja na kuwa support wasanii ambao wapo chini ya lebo yake. Ni yes, Harmonize, Diamondplatnamz aliweza kuzungumza issue kama hiyo. Sasa tunasubiri Harmonize yeye atajibu nini baada ya Diamondplatnamz kumzungumzia anapenda kukohoa kohoa kwenye nyimbo zake. Mimi naye hatujui, kikubwa tuendelee kusubscribe kwa sababu habari zote mpya ambazo zina trend na kumake headline tunasogeza hapa hapa karibu yako, na wewe hakikisha tu umesubscribe ili usipitwe na vitu kama hivi. Kwa kazi kali kama hizi, issue muhimu kama hizi, basi tunakuwa tunakusogezea karibu na smartphone yako. Mimi representer Bdazo, follow me on Instagram, Facebook, Twitter, kote napatikana kwa jina moja tu ni Bidazo_tz, ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Bdazzo Media kila siku. Thank you sana kwa time yako, naweza nikasema bye bye.